Yaani ile pesa ya kumtoa Feisal Azam kumpeleka Simba au Yanga ni mara mbili ya hela ambayo amenunuliwa Peter Shalulile. Yanga no doubt wanaweza kufanya, Simba wataweza kutoa hiyo pesa?
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambaye unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Leo Azam wamezindua jezi zao mpya, na moja ya story ambayo imepick ukiachana na uzuri wa jezi, lakini pia kile ambacho Azam wamekifanya, moja ya story ambayo imekuwa ni pop sana kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya kutokuonekana kwa Feisal Salum Feitoto kwenye uzinduzi ama kwenye picha za jezi ambazo zimepigwa na Azam Sports Club. Jezi ambazo zimepostiwa kwenye jezi zote Feisal hajaonekana. Hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha kwamba kukubali kwamba ni kweli Feisal Salum sio sehemu ya kikosi cha Azam ambacho kitacheza katika msimu huu chini ya kocha Florent Ibenge. Hizi ni taarifa rasmi kabisa baada ya kile ambacho kimefanyika. Lakini pia hii inatufanya tuamini sasa rasmi kabisa kwamba Feisal Salum Feitoto anaondoka Azam. Ni kwa sababu gani? Hiki ambacho kimefanyika, wachezaji wote wa Azam wameonekana kwenye jezi mpya ambazo zimepigwa. Lakini pia kuna taarifa kwamba tayari Feisal hayupo kambini kwenye kambi ya Yanga, I mean kwenye kambi ya Azam. Kwa hiyo ni moja kwa moja sasa kile ambacho kinakwenda kuzungumzwa ama kinazungumzwa ni kwamba tayari Feisal Salum ameondoka Azam, na taarifa tu ambayo ipo ni kwamba baada ya kuondoka Azam Football Club, Feisal anaenda Yanga, na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba tayari Feisal alikuwa ameshakubaliana na Yanga tayari, lakini kitu ambacho kinakwamisha usajili wa Feisal mpaka sasa, Yanga wanachohitaji ni mkataba wa Feisal kwa ajili ya kuangalia zile terms and condition kwamba namna gani wanaweza wakavunja mkataba. Sasa inavyosemekana ni kwamba tayari Yanga wako tayari kutoa kitita ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuvunja mkataba, lakini changamoto iliyopo sasa ni kwamba mkataba wa Feisal hana kopi na ule mkataba wanao Azam, na Azam wenyewe inavyoonekana hawataki kutoa mkataba, na kinachosemekana ni kwamba Feisal wakati anasaini mkataba wa Azam ambao upo sasa hivi hajachukua kopi. Hiyo ndio story iliyopo, na Azam, mmiliki mmoja wapo wa Azam katika wale vigogo amezungumza na Simba, Feisal aende Simba, lakini Feisal mwenyewe amezungumza na Yanga, na pale Yanga Feisal ameongea na top mwenyewe. Umeona hiyo story ilivyokaa? Story iko hivi. Feisal amezungumza na Yanga, Feisal mwenyewe amezungumza na Yanga na wamekubaliana, wana makubaliano ya mdomoni. Feisal kama Feisal ana makubaliano na Yanga ya mdomoni. Mabosi walioko top kwenye pale Azam wana makubaliano na moja ya kigogo wa Simba kwamba kijana msimu ujao akakipige pale Msimbazi. Hiyo ndio story iliyopo kwa sasa kuhusu Feisal. Lakini sasa Yanga wanachotafuta, wanatafuta mkataba wa Feisal, waone zile terms and conditions za ule mkataba, namna gani unaweza ukavunjwa, kwa sababu huwezi kuvunja mkataba kama kopi ya mkataba huna. Yaani unapotaka kuvunja mkataba ni lazima uwe na kopi ya mkataba husika. Yaani lazima endapo Yanga wanataka kumchukua Feisal wawe na kopi ya ule mkataba, na ule mkataba kopi yake iliuploadiwa TFF kwenye mfumo wa TFF, lakini pia kopi nyingine Wanayo Azam, Feisal hana. Na kama mnakumbuka kilichofanyaga Feisal akatoka Yanga kwenda Azam, hajaondoka vizuri, aliondoka kwa mgogoro. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba Feisal Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka. Azam yuko tayari ampeleke Feisal Simba. Swali linakuja, Simba wataweza kulipa hiyo fedha ya kumnunua Feisal? Yanga yuko tayari, pesa yake ipo mfukoni. Yaani Yanga kumnunua Feisal yuko tayari, pesa yake iko mfuko wa shati. Na kama ambavyo leo tumeona wakati wanatambulisha jezi kwenye mpango mzima Feisal hayupo. Yaani mpango mzima wa kutambulisha jezi za Yanga, I mean jezi za Azam, hakuna hata picha moja ambayo Feisal yupo. Hii ni maana yake ni nini? Ni kwamba Feisal hayupo kwenye mpango wa kocha Ibenge. Yaani kwenye mpango wa kocha Florent Ibenge Feisal hayupo. Cha kwanza, inawezekana ni kweli wamegundua, Yanga wamegundua kwamba Feisal anatakiwa kuondoka. I mean Azam wamegundua kwamba wanatakiwa kumwachia Feisal, kwa sababu kama endapo sasa hivi ataendelea naye, maana yake ni kwamba itakuwa Yanga Azam atakuwa katika hali mbaya, kwa sababu hatacheza kiwango kile ambacho kinachezwa. Kijana anataka kuondoka. Kwa hiyo wakati wowote kutoka sasa tutasikia tu taarifa ya kwaheri, na ndio maana leo wakati Azam wanaposti teja ya kutambulisha jezi, watu wengi walienda kwenye ile teja wakapiga thank you kwa Feisal, kwa sababu story ambazo zipo mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba tayari Feisal amezungumza na GSM kwa ajili ya kurejea Yanga, lakini tayari pia kuna kigogo wa Simba amezungumza na kigogo mmojawapo wa Azam kwa ajili ya kumruhusu Feisal kwenda Simba. Sasa maswali ya watu wengi ni haya. Je, Simba wako tayari kutoa hizo bii kadhaa? Kwa sababu inasemekana ili Feisal atoke Azam kwenda Simba, I mean kwenda Simba au Yanga, inahitajika si chini ya bii 3. Yaani mara mbili ya hela ambayo amenunuliwa Peter Shalulile. Yaani ile pesa ya kumtoa Feisal Azam kumpeleka Simba au Yanga ni mara mbili ya hela ambayo amenunuliwa Peter Shalulile. Yanga no doubt wanaweza kufanya. Simba wataweza kutoa hiyo pesa? Tajiri ataweza kutoa hiyo pesa? Lakini pia wengi wengi wanasema kwamba Feisal akienda Simba atacheza, lakini pale Yanga kuna ushindani wa namba. No doubt inaweza ikawa hivyo, lakini je, kijana mwenyewe yuko tayari kwenda kucheza Msimbazi? Azam wako tayari kumwachia kwenda kucheza Yanga? Bado siku 15 tu dirisha la usajili lifungwe. Lakini story iliyopo mpaka sasa ni kwamba tayari Feisal alishazungumza na Yanga na baadhi ya vitu wamekubaliana, lakini pia Simba nao wamezungumza na Azam kwa baadhi ya vitu pia ambavyo wamekubaliana, na ndio maana mpaka sasa hivi hauoni chochote ambacho kinaendelea. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Feisal ameriposti posti mbili. Posti ya kwanza ni goli ambalo Feisal alifunga kwenye mashindano ya kimataifa akiwa Yanga, akailiposti. Goli la pili ni goli ambalo alicheza Yanga na Azam, Feisal akawafunga Azam, I mean Feisal akawafunga Yanga, ambayo ilipostiwa na mtangazaji wa Simba, Simba TV. Maana yake ni nini? Anaweka kwenye mizani, yani bado Feisal anajaribu kuwachanganya. Lakini issue iliyopo ni kwamba Yanga wako tayari kutoa mzigo. Yanga yuko tayari kutoa mzigo. Simba papatu papatu. Na vigogo hawa sasa hivi wanapimana, yuko Mo, yuko GSM, wote wanaitaka saini ya kijana. Lakini no doubt aidha kati ya Simba Day au siku ya wananchi, kijana lazima atatambulishwa ndani ya hizi siku tatu, sababu ukifuatilia hata yule kiongozi mmoja wa timu ya JKU ambayo Feisal alitoka alithibitisha kwamba kijana anaondoka, na katika mazungumzo ambayo amezungumza ni kwamba kijana amezungumza na Yanga na wana makubaliano ya mdomo na Yanga.
Kwa lolote linaweza likatokea juu ya Feisal Salum, lakini 100% Feisal hawezi kucheza Azam msimu ujao.